Umeona? Mimi nilikwambia huyu mtu mtoe, anatuharibia brand yetu ya wachawi. Nini sasa kile? Sikudhalilishana huku.
La, huyu bwana kashaiba tena. Na huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniomba ilizi, hadi mimi nikawa nashangaa. Huyu ilizi anataka kuifanyia nini? Kumbe ndo ilikuwa njama yake hii. Achukue ilizi atumie kwenye wizi. Ah, mimi huyu jamani ananichanganya sana huyu.
Sasa mkuu, mimi nachotaka huyo atoke kwenye hichi chama kwa sababu anatuchafulia, anatuharibia brand yetu ya kichawi.
Sana, yani kuhusiana na hilo brand ananishusha mimi. Mimi kwa sababu mimi ndo kiongozi wenu. Kwa hiyo mimi ndo ananizalilisha, napata matukio yake kibao yani. Ngoja nifuatilie huyu.
Kama nimewakosea naombeni nisamehe jamani, mimi naogopa.
Mpaka ukiona nimekuja na mavazi haya ni kama umeona malaika mtoa roho. Binti, sali sala zako za mwisho kabla sijakupeleka kuzimu.
Wewe dada vipi? Stori zako za mapenzi unatuletea barabarani huku. Afu mnazingua uje muda mwingine. Acha ufikirie.
Ti. Ti. Mara moja. Wewe una shida gani? Yaani una mawazo mpaka unafikiria njiani? Eh?
Amna. Kuna vitu vyangu tu sijaviweka sawa, ila niko sawa kabisa.
We kuna kitu unaficha.
Kitu gani? Amna kitu ambacho mimi nakificha, mbona mimi niko tu sawa. Sijali. Ni vitu vyangu tu mwenyewe.
Haya.
Lakini kama ninavyokuelekezaga siku zote, yule ni mkweo. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa uelewe na ujue mapungufu.